Libaba bwana, usitoe taarifa wewe.
Naam, tumerejea tena ndani ya Sports Gear, tena tukaitazame gia yetu namba 3, gia ya mwisho. Unajua bwana Mkenge, hii Jumanne imekuwa ni Jumanne ya furaha sana.
Jumanne dume hii.
Ndio maana ukitazama nyuso zetu zina furaha.
Ah, unafurahia ngoma simeinama tena hii. Kidila, Wazalamu wasema kidila mwali kivika, ngoma iko hivi.
Kivika.
Muksini anapenda kusema dimai haho. Sawa, tena tukatazame gia yetu ya mwisho na kutoka kwa mchezaji Valentino Mashaka Mashaka. Yeye bwana alizungumza akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anaona ndoto yake imetimia ni pamoja na kucheza Simba. Akiwa Simba amefanikiwa kuvalishwa medali ya michuano. Vipi tena?
Hebu rudia tena. Ndoto, anaona ndoto yake
Ndoto ya Valentino Mashaka Mashaka imetimia baada ya kucheza Simba na kuvalishwa medali ya CAF, lakini kama mchezaji anatamani siku moja avalishwe medali ya ubingwa. Hajui itakuwa ni wapi na timu gani, lakini anaamini siku moja ataivaa. Valentino Mashaka Mashaka ambaye sasa hivi anaitumikia klabu ya JKT Tanzania, na leo ataenda kukabiliana na Azam FC.
kesho tena hiyo.
Ni kesho, kumradhi, ni kesho ataenda kucheza dhidi ya Azam FC.
Kesho hiyo. Yes.
Ndoto imetimia.
Ngoja, unajua Mkenge amefurahi kitu kimoja hapa.
Na Betha anajua kitu gani mimi nimefurahi.
Mimi nishaye kushuhudia.
Umefurahi kuona mchezaji katimiza ndoto au kuna tofauti?
Tofauti ipo na unaijua. Kipi ambacho wewe hujui?
Hebu izungumze tofauti yako.
Yaani umesikia Betha kwamba mimi nishaye kushuhudiaga kipindi nasoma niko Shinyanga pale.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuja, alikuwa anaitwa Amiri Magwilo. Yes, alipita kwenye academy za Azam, baada ya hapo akaja Shinyanga pale, walihamishiwa, babake alihamishiwa kikazi.
Amiri,
Kwa walikuwa wanakaa pale. Yaani ukimwangalia uchezaji wake ni dinyo mtupu. Umeelewa? Sasa nilikuwa kila nikikaa naye ananiambia mimi bwana, ndoto yangu moja siku moja ni kusimama kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kusimama tu.
Yaani kusimama kwa maana pamoja na kucheza, kupeana mikono vile na wachezaji wenzake, baada ya hapo anaingia kati kinapigwa.
Kucheza.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya ndoto yake kubwa, lakini hakufanikiwa kuitimiza. Nadhani mwaka juzi nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba amefariki. Kwa hiyo ni ndoto ya kila mtu, umeelewa?
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Kwa hiyo sisi inawezekana kwenye hawa wachezaji ambao tunaona anaingia Simba na Yanga, kwa sababu kwa nini wachezaji wengi hawapati nafasi? Na kwa nini ukuti mchezaji anapush kuweza kuondoka Simba na Yanga? Kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza platform ya pale, lakini pia cha pili ni mshahara. Kuna juzi nilikuwa naangalia comment za watu wengi wanamzungumzia sana Dennis Nkane kwa sababu anaamini mchezaji ambaye ana kipaji na anatakiwa kuweza kupewa majukwaa ya kucheza mara kwa mara. Lakini kwa nini aondoke Yanga? Ushawahi kusikia Dennis Nkane ana mgogoro na Yanga kwamba jamani mimi si saini mkataba kwa nini sichezi?
Hapana. Na yeye mwenyewe yuko tayari?
Lakini na yeye mwenyewe yuko tayari kuondoka pale. Kwa hiyo ni sehemu ya platform kwa upande wa wachezaji. Kwa Mashaka kutoka Geita, si ndio? Geita Gold kuja hapa kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club, tena iliyoshuka daraja, kijana mdogo kama yule, kwa sababu Simba
Tena iliyoshuka daraja. Maana pale unajua Geita kushuka daraja watu wakafanya tena kama pombe ya ngomani.
yes, wakawa wanaenda
Na Mungo wakaenda pale wakamchukua bwana Albert Mlingo, leo yuko Simba.
yeah, yuko Simba pale,
Yuko Simba.
Azamu wakadumbukia pale wakaibuka na Saduni yuko naye pale.
Saduni yuko Azam pale.
umeelewa?
Simba na wakaenda kajichukulia tena bwana
Yes.
Mashaka Mashaka.
Mashaka.
Kwani hata huyu teka waliomchukua Azam huyu walimwezea na historia kubwa nani walimpeleka Mashujaa hapa? Nani? No, walimpeleka Prison kwa mkopo.
Sebo au
Nishamjua Adamu Adamu.
Adamu Adamu walitoka wapi?
Adamu Adamu.
Adamu Adamu sikumbuki kama alipita kule.
Umeona? Kwa hiyo ina maana baada ya Geita kuweza kushuka daraja, watu wengi wakaanza kufanyaje? Wakaanza kuwachukua wale wachezaji. Sasa mchezaji kutoka Geita kuja Simba, na alivyokuja Simba of course alicheza mechi za mwanzo nakumbuka. Sababu kwenye mechi kama yes, kwenye mechi ya Fountain alifunga siku kama goli 2, mechi zake mbili za mwanzo zile.
Na kafunga funga. Mimi nakumbuka mimi Valentino Mashaka mpaka katika mechi 5 za kwanza alikuwa mfungaji bora wa ligi anaongoza.
Yes, alikuwa na goli 3-2 kama sikosei. Umeelewa? Lakini Simba imempa platform pia kuitwa kwenye timu ya vijana ya taifa.
Na kabisa.
Ya taifa.
Na alikuwa hivi, alikuwa captain pia, alikuwa Lawi captain.
Kapata. Kapteni hakuwa. Kapteni alikuwa Lawi.
Lakini yeye ndo alikuwa striker namba 1 pale. Kwa hiyo baada ya ile michuano kuweza kuisha ile ya vijana ya timu ya taifa, ndo alienda akapata nini? Akapata injury. Kwa hiyo kuanzia hapo tena kikosi cha kwanza akawa anapigania nafasi. Lakini kuna kitu ambacho kakipata Valentino yule wa Geita pamoja na wa Simba, naamini kuna vitu viwili tofauti ambavyo kwa sasa vimeendelea kwenye upande wa kari yake kama mchezaji.
Vitu viwili tofauti.
Na ndio maana JKT hawakupepesa macho kwenye kumhitaji nani? Valentino, kwa sababu alikuwa anaamini pengine tukiwa naye kwenye upande wa kikosi kuna kitu ambacho anaweza akatuofa ambacho pengine alishindwa kukionyesha Simba, aidha kutokana na madaraja ya wachezaji ambao walienda kuwakuta pale, aidha kutokana na namna ya pressure ya klabu ya Simba kwa namna ambavyo walivyokuwa nao. Lakini yeye kusema kwamba katimiza ndoto yake ya kuvaa medali, of course unaweza ukamuelewa, kwa sababu ukiangalia kwa wachezaji wengi wa hapa Tanzania hawana hizo medali. Tuna mchezaji kama Faisal Salum ambaye bahati mbaya hana.
Wanahesabika.
Yes, kwa hiyo wanahesabika ni wachache.
Sawa sawa, lakini nimekwambia hapa kwamba UEFA inaendelea mkenge na leo Madrid pia anacheza.
Ndio.
Sasa Madrid bwana wamepata pigo la kapteni wao ambaye ni inaitwa Dani Carvajal ambaye yeye bwana ana injury ya wiki 4, hatakuwa katika sehemu ya kikosi ambao wataanza, kwa maana atakuwa ni yuko tu anajiuguza matibabu yake.
Carvajal. Mwezi tena.
Sasa unadhani inakwenda kuathiri vipi na ikiwa na mchezo mkubwa siku ya leo?
Inaathiri vitu vingi. Dani Carvajal sio mchezaji kama mchezaji, ni mchezaji ambaye pia na nishani ya unahodha.
Ni captain.
Kwa nahodha ana mchango mkubwa sana. Ana mchango kiwanjani katika mechi, lakini pia ana mchango katika dressing room.
Kuwaongoza wachezaji.
Yeah.
Kwa sababu unaambiwa timu yoyote, timu nzuri kiwanjani inatengeneza dressing room. Kwa kama mnamkosa mtu huyo, kwa sababu leo Madrid na mechi ya ugenini, labda kama watasafiri na Carvajal, kwa maana kwa na wenzake dressing room na kuwakumbusha huu ni mchezo wa namna gani, tukishinda mechi hii faida zake ni hizi, ama kuambia Madrid ni timu tumechukua ubingwa labda mara 15, sisi katika mechi hizi msimu fulani tuliwahi kufanya vitu vya namna hii.
Kuwa motivate.
Kwa hiyo kumkosa kiwanjani ni pigo, kwa sababu kama kumkosa, kama unaweza kumkosa mchezaji mwingine sawa, anaweza akaja ukamchukua tu mchezaji mwingine kaenda ka replace nafasi yake mkacheza, lakini nahodha ni pigo.
Juma Shabani, mchezo muhimu kama wa leo ambao Madrid anakwenda kuucheza, na ukitazama safu ya ulinzi ya Madrid imepungukiwa mtu muhimu kama huyo, wanapaswa kufanya nini ili kuweza kujiimarisha zaidi katika eneo la ulinzi?
Naam. Unajua msimu uliopita Madrid walimkosa Dani ambaye alienda nje zaidi ya misimu, alienda nje zaidi ya miezi 6 mpaka miezi 7. Kwa hiyo walichekecha akili wakaona kwenye dirisha kubwa nini ambacho wanaweza wakakifanya. Wakaenda wakamsajili Trent Alexander-Arnold ambaye naye pia amecheza kwa muda mchache.
Arnold.
Baada ya hapo naye pia ameumia nadhani wiki ile iliyopita, ambapo napo ataenda kukaa nje pia kwa mwezi.
Okay.
Angalia, mnasajili kijana ambaye aje ahudumu kwenye eneo la fullback namba 2 ambaye anakuja anapata majeraha na amekuja pia nahodha Dani kwenye mechi dhidi ya Atletico Madrid. Nako ameenda, yes, ameenda kwenda kupata pia majeraha mengine.
Ulichukua 5.
Kwa hiyo wanaenda kuwakosa wachezaji wawili kwenye position moja. Sasa option pekee ambayo kocha atakao kuwa nayo either ni kumrejesha Valverde kuweza kucheza maeneo hayo, ama Raul Asensio kuweza kumtumia kwenye hiyo position. Kitu ambacho naamini Valverde ama Asensio hawezi wakakupa ubora ambao alikuwa na uwezo wa kukupa nani? Carvajal, ama anaweza akakupa nani? Alexander Arnold. Lakini ukiangalia, yes, wanaweza wakaangalia mchezaji ambaye anaweza akaja akapa ofa katika hilo eneo, lakini hofu kubwa Madrid hawaitizami hapa kwa sababu washapoteza Madrid derby kwa goli 5 tena.
Ama rudi Castilla tu kwenye timu yao watoto.
Ndio kipigo kikubwa cha upande wa kocha Xabi Alonso. Alikuwaga anaviona akiwa kama mchezaji, kwa sababu kuna mechi washaye kufungwa goli 4, mechi ambayo wamefungwa kama leo kesho Ronaldo akaenda aka celebrate birthday yake, akaja akapewa adhabu, walifungwa 4 na Atletico. Na yeye nani Xabi Alonso alikuwa kwenye hicho kikosi pia, lakini amekuja kukutana na kiama hicho akiwa kama kocha kwenye upande wa benchi la ufundi.
Kama mchezaji.
Tarehe 26 ya mwezi wa 10 El Clasico hiyo dhidi ya FC Barcelona, ambao Barcelona wamefunga kila mechi katika msimu huu.
Chama langu hilo.
Yaani kwenye mwaka huu Barcelona wamefunga katika kila mechi magoli. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na mechi ngumu, inaanzia hapa hii leo.
kwenda mpaka hiyo kwenye tarehe 26.
Na kwa kuongezea wenzao juzi la Sociedad Kempunyu pale. Wameweza kupata wao goli.
Sawa, basi Okay, sawa.
Subiri kwanza Betha.
Hebu tupe uhondo.
Limerudi moja. Ameingia Lamine Yamal mpira kwanza unaenda kutengeneza goli la pili Lewandowski. Au ndo Barcelona.